Popote pale ulipo, karibu sana mwanamichezo mwenzangu, ukiwa unaungana nami na taarifa mbalimbali za kimichezo ukiwa unazipokea kutoka hapa Voice Kitaa TV. Karibu sana ni kujuza kimichezo. Niko katika taarifa nyingine ambayo tunaungana kwa pamoja. Kama ndo kwanza unaungana nami, basi hakikisha kwamba una subscribe, na kama tayari basi nikwambie shukran sana. Mimi naitwa Kevin Novat na tunaangazia taarifa mbalimbali, lakini kikubwa zaidi tunatazama kwa kiasi kikubwa ni kitu gani ambacho kimeweza kujiri katika anga la kimichezo. Nao taarifa inamhusu Tuisila Kisinda, mmoja kati ya wachezaji ambao amejizolea umaarufu mkubwa kwa sababu na aina yake ya uchezaji, lakini spidi na mengine mbalimbali akimpa uwanja mpana wa kuzungumzwa katika VPL na katika michezo mbalimbali ambayo ameonekana akiwa pa nyumbani mara baada ya kuweza kujiunga na kuweza kuungana na Young Africans. Tuisila Kisinda ni nyota wa kikosi cha Young Africans ambaye amesema kuwa hapo awali yuko ama wako baadhi ya watu walikuwa wakimhusisha na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini yeye binafsi ameweza kukanusha na kuweka baadhi ya mambo hadharani. Sasa karibu tutazame na kuangalia kile ambacho ameweza kukizungumza. Je, ni kweli kwamba alikuwa anatoka katika miamba ya soka hapa nyumbani kwa maana mabingwa watetezi wa VPL? Tuisila Kisinda mwenyewe amesema kuwa hana mpango wa kucheza ndani ya Simba kwa kuwa pia maisha yake ya sasa yanaenda vizuri ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani. Nyota huyo pia ambaye ni chaguo namba moja la kocha mkuu wa Young Africans Cedric Kaze Lona ni miongoni pia mwa viungo ambao wanafanya vizuri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ameweza kuleta kitu cha ziada pia kwenye kikosi cha Young Africans kwa siku za hivi karibuni, kuwa sehemu mojawapo pia ya wachezaji ambao wamechangia matokeo ya Young Africans ambao ni vinara ama ni kinara wa ligi kuu, kwa maana akiwa na alama zipatazo 44 baada ya kucheza michezo 18 akishinda michezo 13 huku akitoa sare michezo ipatayo mitano akiwa hajafungwa mchezo hata mmoja, lakini pia akiwa ni sehemu ya wachezaji ambao wamehusika kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia akiwa ni chaguo pia la kocha Cedric Kaze ambaye alikuja na tangu alipokuja nadhani hajawahi kuwa nje kwa maana ya kuwa replaced, labda atokee bench, na mara nyingi ambazo zinahesabika ndio ambayo aliweza kutokea bench, lakini mara nyingi zaidi alianza kwenye michezo karibuni yote ambayo Young Africans imecheza, na ni miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa sana pindi anapokuwa uwanjani kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo anacheza, mikimbio yake, lakini pia anapokuwa karibu na eneo la 18 kwa maana kwenye box ni mchezaji hatari ambaye beki asipokuwa makini mjanja mjanja ambaye anaweza kukuacha haraka na akasababisha madhara kwa timu pinzani. Itakumbukwa kwamba Young Africans katika mchezo wa Jumamosi wanakipiga dhidi ya Mbeya City ambao ni mchezo wa 19 wanaenda kukutana nao, lakini pia wakiwa na hari kubwa mara baada ya kushinda michezo mingi ambayo imepita, na hivyo wana wakati mzuri wa kuona namna gani ya kuweza kupata matokeo. Lakini itakumbukwa kwamba Young Africans wamecheza michezo miwili ya kirafiki, mmoja dhidi ya Under 20 ya Young Africans, lakini mwingine dhidi ya African Sports ambako waliweza kupoteza, na kocha Cedric Kaze akakiri kabisa kwamba kuna kitu cha ziada ambacho amekipata kutoka kwenye kikosi chake hicho, na akiwa na imani kubwa kwamba marekebisho atakayoyafanya atakasababisha pia kuweza kupata matokeo kwenye mchezo unaofuata. Sasa tukiendelea na taarifa hii ni kwamba kulikuwa na taarifa kwamba miongoni mwa nyota ambao wanahitajika ndani ya Simba ni pamoja na Tuisila Kisinda, jambo ambalo pia nyota huyo ameligomea ama amelikanusha na kuweza kueleza kwamba sivyo wala haipo hivyo, na hayuko tayari kuweza kujiunga na klabu nyingine zaidi ya Young Africans kwa sababu kila analoliona yeye anaona linaenda sawa pale Young Africans, na watu wakaanza kuhusianisha scenario ama hii case pamoja na ile ya Bernard Morrison ambaye aliweza kujiunga na miamba ya soka ama mabingwa watetezi wa ligi kuu, lakini pia wawakilishi pekee katika klabu bingwa barani Afrika Simba Sports Club, na mwisho wa siku pia ipo alipo na anacheza kwenye klabu bingwa barani Afrika, na kama atapata nafasi basi huenda akawa ni miongoni mwa wachezaji ambaye ataanza kwenye kikosi cha mwalimu Didi Gomes da Rosa, na kwa kiasi kikubwa pia kuwa sehemu ya kikosi hicho cha kwanza. Lakini yote kwa yote, namnukuu hapa Tuisila ambaye anasema kwa sasa bado nipo ndani ya Young Africans na sina mpango wa kuondoka, hivyo mashabiki wasiwe na mashaka wala wasiwasi, sifikiri kwenda Simba. Kwa hiyo amewatoa mashaka, wasiwasi mashabiki na wananchi kwa maana ya Young Africans wanaotokea mitaa ya Twiga na Jangwani kuhusiana na zile tetesi, tambo na baadhi ya taarifa kwamba yeye huenda angeweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini yeye mwenyewe binafsi mchezaji ambaye ni mhusika ameweza kukanusha taarifa hiyo. Anasema maisha yake ama anasema maisha yetu ndani ya kikosi ni mazuri na kila mmoja anafurahia kila ambacho anakifanya, hivyo ni wakati wetu wa kuendelea kufanya vizuri. Kwa maana ya Young Africans kwa hivi sasa anafurahia maisha yanayoendelea, lakini pia anakubaliana na kila mazingira ambayo amekuwa akikutana nayo pale, ni mazingira mazuri yanayomvutia kuendelea kuwa hapo, na hana mpango wa kujiunga na timu nyingine iwayo yoyote ikiwemo Simba ama yote ile ambayo itakuwa ikimhitaji ndani ya Tanzania. Lakini kuhusu nje ya Tanzania, nadhani swali hili pia alikuweza kumfikia na hivyo hakuweza kulitoa ufafanuzi. Lakini Young Africans ambayo nimekujuza iko nafasi ya kwanza kwenye msimamo ikiwa imekusanya jumla ya alama zipatazo 44, imecheza mechi 18 bila ya kupoteza, huku pia ikiwa imeshinda michezo 13, ina sare ama ikitoa sare michezo mitano na inaelekea kwenye mchezo wa 19 ambako nako pia inakwenda kusaka ushindi na kuendelea kuilinda rekodi yao ya kutokufungwa katika michezo ya VPL na michezo mingine mbalimbali ambayo imeweza kuicheza. Lakini michezo ya kirafiki ikiwa imefungwa mchezo mmoja dhidi ya African Sports, hilo litawekwa kwenye kumbukumbu vizuri tu na kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Sasa Mbeya City wataweza kuwazuia Young Africans pale Sokoine. Huu ni mchezo ambao Young Africans wanaingia wakiwa na tahadhari kubwa, wakifahamu fika kwamba watakuwa kupata matokeo, lakini Mbeya City nao wanataka kujinusuru kwenye nafasi za chini ama kuondokana kwenye nafasi za chini na kutengeneza mazingira ambayo huenda pia yakawapa nafasi ya kusalia kwenye ligi kuu. Itakumbukwa walinusurika hawa kuweza kushuka daraja katika msimu uliopita, na hivyo wanapambana kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kujiimarisha. Lakini taarifa za kumkosa Kibu Dennis ambaye ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana katika kikosi cha Mbeya City, kwa taarifa ambayo nilipokea ni kwamba inaweza likawa ni pigo kwa upande wao, lakini kwa Young Africans pia kwa kimkosa Saido Ntibazonkiza, lakini kwa mara nyingine tena akipatikana Carlos Carlinhos ambaye amekuwa kwenye majeraha kwa muda mrefu, lakini hivi sasa amerejea na amesafiri na timu kuelekea mkoani Mbeya, na hivyo pia wakifanya session ya mwisho ya mazoezi kujiandaa na mchezo wao huu ambao watarajia kuweza kuwa mchezo mkali na wa kuvutia kwa pande zote mbili, huku pia kila mmoja akitaka kuweza kupata matokeo, kwa maana Mbeya City anataka kupata matokeo kuweza kujiimarisha ama kujiondoa kwenye nafasi za chini, huku Young Africans akitaka kwenda kujizingiti na kwenda kuweka kizingiti katika eneo la nafasi ya kwanza katika msimamo wa VPL, huku akiendelea pia kuwa miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri sana na kutengeneza mazingira ambayo ni bora kwa maana ya ushindani ambayo imeonyesha, lakini pia ikiendelea kuwahemea kwa mbali zaidi kwa maana ya Simba ambao wako nafasi ya pili wakiwa wamecheza mchezo 17 wakiwa na alama zipatao 39, wao wana alama 44, ukitofautiana mchezo mmoja ambao ni mchezo wa kiporo dhidi ya Namungo ambao Simba nadhani mara baada ya kumalizana na AS Vita katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ndipo atakaporejea kuja kukimalizia kiporo hicho mara baada ya kiporo dhidi ya Azam kutoka 2-2 ambayo ilisababisha kuweza kufikisha alama zipatao 39 kwenye VPL. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani Young Africans na kauli yao ambao wamekuwa wakizungumza kila mmoja ukimgusa ndani ya Young Africans kwa maana ya uongozi, wachezaji na hata benchi la ufundi, kauli yao imekuwa ni moja, kutoa ubingwa wa VPL katika msimu wa 2020 2021, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa ndio spirit wanaotembea nao wachezaji, ndio kitu ambacho kinawasukuma katika kila mchezo kuweza kupata ushindi. Na hata ukitazama statistics kama nilivyokupitisha hapo, utaona kwa kiasi gani kwenye michezo 18, 13 wamepata ushindi, michezo mitano wakitoa sare, ikitengeneza interval ya kuonesha kwa kiasi gani inaweza kuwa miongoni mwa timu ambayo itaendeleza haya. Ni jambo la kutazama na kusubiri katika mchezo dhidi ya Mbeya City. Wengi wanaeleza kwamba Mbeya City imekuwa sio timu yenye matokeo mazuri kwa siku za hivi karibuni, hata katika msimu huu, na hivyo huenda pia isitoe ushindani ambao unatarajiwa kwa Young Africans ambayo imepitia kwenye timu tofauti tofauti ambazo zimekuwa ni mifupa migumu kwa timu kama Simba na timu zingine mbalimbali kama Tanzania Prison, lakini pia Ruvu Shooting wakipata matokeo, nyingine akipata alama moja, nyingine alama tatu. Huu utakuwa ni mchezo wa aina gani? Ni mtazamo wako pia hapa, unaweza ukaniachia maoni yako hapa moja kwa moja kupitia Voice Kitaa TV. Mara baada ya hapo mimi nitapita naye na kuweza kusoma kile ambacho utakuwa umekiandika, na mwisho siku tusubiri Jumamosi ya tarehe 13.